Yakiwa amepita masaa takriban 21 tokea Diamond Platnumz kuweza kuposti picha au cover ya kuonyesha onyesho ambalo anatarajiwa kulifanya tarehe 23 Disemba kule Kigali nchini Rwanda, kumeibuka mengi kuhusiana na posti hiyo. Cha kwanza kabisa ni kwamba Diamond Platnumz anatarajiwa kufanya show katika One People Concert ambayo itafanyika kule Kigali Arena nchini Rwanda. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika "This December 23rd BK Arena Kigali, Rwanda, a night and show to remember", akiwa na maana kwamba siku ya tarehe 23 kule Kigali, Rwanda ataenda kufanya show ambayo itakuwa ni ya kukata na shoka. Sasa wengi wamekuwa haufahamu basi uwanja ambao Diamond Platnumz anaenda kufanya show. Arena hiyo iliweza kufunguliwa Agasti 9, 2019 ikiwa na uwezo wa kubeba takriban watu 10,000. Lakini mbali na hivyo, inaelezwa kwamba arena hiyo imekosti takriban dola milioni 104 za Kimarekani. So mbali na issue zote hizo ambazo nimeweza kukusanua, issue kubwa ni kwamba kuna uwezekano mkubwa Diamond Platnumz akawa ana collaboration au akawa na kazi ya pamoja na msanii kutoka Marekani akiwa anafahamika kama The Game. Kupitia posti hiyo, msanii huyo The Game kutoka kipande cha Marekani alienda akacomment akiwa anafahamika kama Los Angeles Confidential, aliweza kwenda kucomment emoji za motomoto, huku Diamond Platnumz yeye akaenda akareplay na kusema kwamba "They are not ready for us", alafu akaweka kiemoji cha bomu kwamba hawako tayari kwa ajili yetu. Inaelezwa kwamba Diamond Platnumz huenda akawa na nyimbo pamoja na msanii huyo kutoka Marekani, ikiwa ni nyimbo ambayo pengine inapatikana katika albamu yake ambayo imeandaliwa na mtayarishaji maarufu duniani anafahamika kama Swizz Beatz. So hii itakuwa ni miongoni mwa zile kolabo ambazo zitaenda kuungana na ile ambayo ameshakwisha kufanya na Snoop Dogg pamoja na Wiz Alpha na wasanii wengine kibao ambao alibahatika kufanya nao kolabo kipindi akiwa Marekani katika uandaaji wa albamu yake mpya ambayo inatarajiwa kutoka mwakani. So can you imagine Diamond Platnumz cha kwanza anaenda kuperform katika Kigali Arena, moja kati ya arena kubwa zinazopatikana katika ukanda huu wa East Africa, na moja kati ya arena ambayo ina unyamwezi fulani, kwa sababu arena hiyo mbali na kuwa inatumika kufanyia concert mbalimbali, lakini pia imekuwa ikitumika mahususi zaidi kwa michezo ya volleyball pamoja na basketball. So Diamond Platnumz kutokea Tanzania anakuwa msanii wa kwanza kwenda kufanya show katika arena hiyo ya Kigali, moja kati ya expensive arena ambazo zinapatikana katika ukanda huu wa East Africa. Lakini mbali na hivyo, can you imagine Diamond Platnumz anaingiza vocal pamoja na msanii kutoka Marekani anayefahamika kama The Game. Ukiachana na rapa Rick Ross, The Game anakuwa rapa mwingine ambaye mshikaji soon, very soon anaenda kuachia naye ngoma. Can you imagine ile vibe ya mtoto wa Tandale inapokutana na watoto wa Kimarekani huko, nikiwa namzungumzia The Game. So kwa maoni na ushauri usisite kutuandikia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Lakini pia kama utakuwa subscribe katika YouTube channel yetu, wewe unafanya hivyo ili usiwe unapitwa na wingi wa matukio ambayo yanakuwa yanaendelea. It's your boy Jumbo all the way from QTV Tanzania, all the way from Northern Region, toto la kipara lenye mbwembwe na nyodo. Till next time, bye bye.